Nataka nimkaribishe sasa Mchungaji Halid Sadiki Jumaa kwa ajili ya somo maalum sana la kuweka haki na batili ili watu waweze kuchagua haki. Lakini leo ameniambia kwamba ana somo maalum sana, na somo hilo linasema kati ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Yesu Kristo mwana wa Nazareti, tumfuate nani? Tumfuate nani? Usiondoke hewani, somo hilo litakuijia mubashara kabisa kutoka katika hapa mji wa Kahama, na linaletwa kwako na Mchungaji Halid Sadiki Jumaa. Kabla yake nipende kuwakaribisha tena kikundi kile cha Voice of Believers na wimbo unaosema damu ya Yesu, damu ya Yesu. Kati ya mtume na Yesu Kristo tumfuate nani? Karibu katika kipindi.
Damu ya Yesu imwagika pale msalabani, ni ukombozi kwa mwanadamu atakaye amini na kukiri ndani ya moyo wake. Damu ya Yesu inatosha kusafisha dhambi zote na kuumbwa upya. Na kukiri ndani ya moyo wake. Damu ya Yesu inatosha kusafisha dhambi zote na kuumbwa upya. Kuna nguvu ya utakaso ndugu, katika damu ya Yesu. Ukiamini utatakaswa, maisha yatakuwa mapya. Kuna nguvu ya utakaso ndugu, katika damu ya Yesu. Ukiamini utatakaswa, maisha yatakuwa mapya. Maumivu aliyoyapata kwa ajili yangu nawe, mkuki ubavuni, mimi niokolewe. Leo anasihi kwa upendo, tutubu na kuacha dhambi. Yeye mwingi wa rehema atatusamehe. Leo anasihi kwa upendo, tutubu na kuacha dhambi. Yeye mwingi wa rehema atatusamehe, tusamehe. Kuna nguvu ya utakaso ndugu, katika damu ya Yesu. Ukiamini utatakaswa, maisha yatakuwa mapya. Kuna nguvu ya utakaso ndugu, katika damu ya Yesu. Ukiamini utatakaswa, maisha yatakuwa mapya.
Kuna nguvu ya utakaso ndugu, katika damu ya Yesu. Ukiamini utatakaswa, maisha yatakuwa mapya. Kuna nguvu ya utakaso ndugu, katika damu ya Yesu. Ukiamini utatakaswa, maisha yatakuwa mapya. Ukiamini utatakaswa, maisha yatakuwa mapya. Ukiamini utatakaswa, maisha yatakuwa mapya.
Nina wasalimu katika jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi waliuminina waliuminati muslimuna, nyinyi wanawake wenye kuamini katika njia iliyonyoka. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, yeye mwingi wa rehema, anayeneemesha waja wake kwa neema ndogo na kubwa, na bado yeye amekuwa pamoja nasi kwa wiki nzima sasa, tunapofika siku ya tano kwenda ya sita kisha ya saba tuweze kumaliza mikutano yetu. Basi tuseme alhamdulillah, na sisi ni wenye kushukuru. Na kabla sijaenda katika somo la leo, basi nikualikeni pale mlipo mnyanyue mikono yenu, kisha tuweze kupata dua. Tunakushukuru ee Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu unayetupa rehema.
Amina.
Sisi kwako hakika ni wenye kurejea, wewe uliyeumba wanaume na wanawake, kisha katika matumbo ya wanawake ukahifadhi watoto kwa miujiza wakazaliwa, nasi tunakushukuru na shukurani zote, sala na dua zikurejee Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Amina.
Kwa namna hiyo Bwana, embu endelea kutupa sisi neema, utufunulie mafunuo yaliyo makuu, ili tunapozungumza mada ya leo inshallah watu wapate kujua, na hakika baada ya hayo basi wazitimize zile ahadi ambazo kwazo uliwahusia waja wako wanaume na wanawake. Tumeomba haya tukisema alhamdulillahi rabbil alamin.
Rabbil alamin.
Basi awali ya yote ni kushukuruni wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa vipindi hivi vya mahusiano baina ya ndugu zetu katika imani, nao si wengine ni ndugu zetu Waislamu, pamoja na wale wanaosema sisi ni Manasara, nao si wengine ni wale Wakristo. Tumekuwa na mada mbalimbali, lakini leo tutakuwa tukijikita sana katika umizani. Leo tunaleta mizani baina ya viongozi vinara mashuhuri wa aina mbili, na swali limewekwa katika mzani ama somo ya kwamba Bwana Yesu na Mtume Muhammad katika mizani ya utume, nani afuatwe? Yaani tunawalinganisha baina ya viongozi wa dini ambao ninaamini dini ziko nyingi katika ulimwengu huu, dini kubwa ziko nyingi, lakini dini hizi mbili, yani Waislamu na Wakristo, wamebeba sehemu kubwa ya watu katika ulimwengu huu, na viongozi wao wamekuwa mashuhuri sana. Ukimsema Yesu Kristo, watu wako wengi kwa madhehebu yao, na ukimtaja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naye amebeba. Sasa leo tunataka tulinganishe baina yao wawili, alafu baada ya hapo haki na batili itakuwa imebainishwa, nasi tutakuwa wenye kuacha katika kufanya maamuzi yaliyo haki, ili siku ile tutakapoenda akhira, siku ya Kiyama, basi inshallah upate cha kujieleza we mwenyewe baada ya sisi kuiweka haki na batili wazi. Sasa katika mada ya leo, labda tu nitoe ya kwamba nitakuwa na vitu au vipengele kadhaa. Kipengele cha kwanza, nitaeleza historia ya maisha ya viongozi hawa wawili, yani Muhammad pamoja na Yesu.
Lakini pia siku ya leo nitazungumza kwamba baina yao nani ana ulinzi na nani ana mamlaka. Lakini pia katika viongozi hawa nitazungumza nani ana mamlaka siku ya Kiyama. Lakini pamoja na hilo tutamalizia baada ya hayo nani afuatwe. Nabii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa ule mwaka wa 570 huko Maka, na ilipofika mwaka 610 baada ya Kristo, Ramadhani mwezi 17 Jumatatu, akiwa na miaka 40 na unusu, alipokuwa katika mapango ya Jabari Hira kule kaskazini mwa Maka, basi Jibril radhiallahu anhu, rehema za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, ndipo alipomshukia na aya ya kwanza akimwambia Mtume Muhammad, ikra bismi rabbik, akamwambia asome. Na Mtume Muhammad ndipo tunapata habari zake na tukaona namna alivyokwenda. Lakini pia maisha ya kiroho ya Bwana Mtume Muhammad yakoje? Qur'ani 87 aya ya 6 inajipambanua uzuri. 87:6 fafanuzi yake. Labda tu niseme ya kwamba Muhammad katika maisha yake ameishi kama mwanadamu wa kawaida. Pamoja na kuwa kiongozi wa dini ameishi, lakini je, fafanuzi yake inasemaje? 87:6 Qur'ani commentary inasemaje?
Inasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mwanadamu
Inasema alikuwa mwanadamu kama wanadamu wengine,
kama wanadamu wengine, na alikuwa amesifika na kila sifa, ya wanadamu,
yani yeye alikuwa na sifa za binadamu. Alikuwa anafanyaje?
Kama kupenda, na kuchukia,
Yani yeye alikuwa anapenda kisha anachukia, lakini pia alikuwa anasahau Na kukumbuka pia.
na kusahau, na kukumbuka.
Kwa hiyo alikuwa na ubinadamu, na hata wakati fulani Mwenyezi Mungu alipokuwa ametoa miongozo yake namna ya kuswali, kwamba ukienda uswali raka ngapi, yani usujudu mara ngapi, wakati fulani alichanganya, na ukienda kwenye commentary hiyo imeelezwa vizuri. Hiyo ni kwa sababu ni mwanadamu. Hebu endelea tena kidogo mbele ya fafanuzi ili iwekwe sawa.
Anasema hivi, Na imetokea mara moja kusahau,
Anasemaje? Alitokea mara moja akasahau
na kusali rakaa tatu katika sala ya rakaa nne.
Aliswali raka tatu badala ya raka nne, na hivyo mtu wa kusahau. Lakini pia hebu twende tena tuangalie katika Qur'ani ile 66, 66:1, 66:1. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye kama binadamu katika maisha ya kiroho anawekwa katika umizani moja, alikuwa na maisha ya kawaida ya ubinadamu. Hebu soma 66:1 inasemaje Qur'an tukufu?
Anasema hivi, ewe Mtume, mbona kwa nini unaharimisha
Anasema, ewe Mtume, unaharamisha
alichokihalalisha Mwenyezi Mungu,
ambacho Mwenyezi Mungu yeye amekihalalisha? Mbona Muhammad unakiharamisha?
Unatafuta radhi za wake zako?
Kwa nini unatafuta radhi, unatafuta mapenzi kwa wake zako?
Ndio maana ukafanya hivi.
Kwa nini unafanya hivi?
Na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe na mwenye kurehemu.
Na Mwenyezi Mungu Kwa hiyo wakati fulani Muhammad alikwenda akakosea, alikwenda kama mwanadamu wa kawaida, na hivyo alisamehewa kama wanavyosamehewa binadamu wengine, alisamehewa kama wanavyosamehewa binadamu wengine. Kwa hiyo Mtume Muhammad katika maisha yake ya kiroho ameishi maisha ya ubinadamu full. Je, maisha ya Yesu Kristo, maana nimesema historia zao. Yesu Kristo aliyezaliwa Bethlehem ya Uyahudi na akalelewa na mama yake pamoja na baba wa kimwili Yusufu, alikuwa akakua akakua, na historia yake ya maisha yake inaelezwa katika vitabu. Luka 2:40. Nianze hapo. Muhammad tayari nimebainisha maisha yake alivyozaliwa na ukiroho wake kama binadamu. Je, Isa mwana wa Maryam, Yesu Kristo, yeye yukoje aliyezaliwa kule Bethlehem ya Uyahudi? Luka 2:40, Biblia inasemaje?
Inasema yule mtoto akakua,
Inasema yule mtoto akakua,
akaongezeka nguvu, Akaongezeka nguvu,
akafanyaje? Sawa, akaongezeka nguvu, akaja hekima na neema juu ya Yani neema ya Mungu ilikuwa juu yake.
amejaa hekima, na neema ya Mungu ilikuwa juu yake.
Kwa hiyo katika maisha ya kiroho yeye alitembea hivyo, neema na rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ziliambatana na Isa Bin Maryam wakati wote. Lakini je, Muhammad tunaambiwa wakati fulani alikosea, alikwenda akafanya madhaifu. Je, Yesu Kristo yeye anashuhudiwaje? Twende pamoja nami katika waraka wa kwanza wa Petro ile sura ya 2 aya ya 21 22. Sogoya wa Sogoya, kimbia hapo uweze kuweka haki wazi na jambo liende vizuri. Katika Petro wa kwanza 2:21 22 inasemaje?
Inasema, kwa sababu ndio mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu,
Inasema maana Yesu Kristo aliteswa kwa ajili yenu,
akawaachia kielelezo,
aliwaachia kielelezo,
mfuate nyayo zake.
na mfuate nyayo zake.
Yeye hakutenda dhambi,
Yeye Kristo hakutenda dhambi, wala hila haikuonekana ndani yake.
wala hila haikuonekana kinywani mwake.
Kwa hiyo mmoja, maisha ya Yesu Kristo katika kuishi kwake, yeye hakutenda dhambi wala hila haikuonekana. Kwa hiyo unapopima udhani baina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Yesu Kristo, unagundua huyu mwingine alikwenda mpaka Mwenyezi Mungu akamsamehe, alikuwa anachukia, anapenda, lakini Isa mwana wa Maryam yeye hakuwa na hayo, na maandiko yamemshuhudia. Hiyo ni sehemu ya kwanza ya history, ya historia zao. Lakini jambo la pili nilizungumzia hili, baina yao wawili, nani ana mamlaka na nani ana ulinzi? Twende pamoja nami tumwangalie Yesu Kristo. Hivi kati ya Muhammad pamoja na Yesu Kristo, nani ana ulinzi na nani ana mamlaka? Pamoja nami katika Mathayo 28:18, Sogoya wa Sogoya 28:18 inasemaje Biblia? Tukianza kumchambua Isa mwana wa Maryam, anasema
Anasema Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote
Yesu akaja kwao akasemaje? Akawaambia, nimepewa mamlaka yote
mbinguni na duniani.
na duniani. Asante sana. Kwa hiyo katika mamlaka tunagundua Yesu Kristo ana mamlaka mbinguni na duniani. Lakini kama hivyo haitoshi, Qur'ani tukufu inasemaje katika Qur'ani 3:45? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposhusha wahai kwa kipenzi Nabii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anampa wahai katika 3:45. Sogoya wa Sogoya, soma hapo tuweze kuiona haki, na kisha tukiiona haki sisi ni wenye kufuata.
Anasema
Anasemaje?
Surati Imran,
Yani 3:45 Qur'an inasemaje?
anasema hivi, kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bila ya mume,
Anasema hivi, waliposema malaika, Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari, utazaa mtoto pasina kuingiliwa na mume,
bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake
kwa kutamkwa, yani neno tu litokalo kwake Mwenyezi Mungu.
la kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Utazaa pasina kuingiliwa, pasina jimai, hautashiriki jimai. Sawa?
Jina lake ni Masihi
Jina lake huyu ataitwa Masihi, yani Isa bin Maryam.
Isa mwana wa Mariam, mwenye heshima katika dunia na ahera,
Yeye ana heshima katika dunia, ana heshima katika ahera.
na ahera, na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Na ndivyo Qur'ani tukufu. Kwa hiyo ile kitabu kinachosema ana mamlaka duniani na mbinguni, Qur'ani 3:45 inasema Isa bin Maryam radhiallahu anhu, rehema za Allah ziwe juu yake, yeye ana hikma, ana heshima duniani na ahera. Lakini pamoja na hayo, hivi Yesu Kristo katika suala la mamlaka anasemaje? Yohana 10:17 18, Sogoya wa Sogoya. Karibu ili tuendelee kuibanisha haki na kisha tuendelee kufanya comparison, tulinganishe. Sogoya wa Sogoya 10:17 18, Yohana Mtakatifu juu ya Yesu anasemaje?
Anasema ndipo saa Baba anipenda kwa sababu na utoa uhai wangu
Kwa sababu Baba ananipenda mimi, Baba ananipenda kwa sababu natoa uhai wangu
ili niutwae tena.
ili niutwae tena.
Hakuna mtu aniondoleaye,
Hakuna anayeweza kuniondolea,
bali mimi nautoa mwenyewe.
ninautoa mwenyewe.
Nami ninao uweza wa kutoa.
Kumbe yeye Yesu Kristo anayo mamlaka ya kutoa uhai, ana uwezo wa kuchukua na kurudisha. Yeye anayo hiyo mamlaka. Bwana Yesu,
Ninao na uwezo wa kutoa tena.
Yeye ana uwezo, ni jambo zito sana.
Agizo hilo nalilipokea kwa Baba yangu.
Basi nikushukuru sana Sogoya, kwa sababu katika hilo tumeliangalia uzuri. Sasa kama Yesu Kristo anayo mamlaka hayo juu ya jambo hilo, Muhammad anasemaje juu ya mamlaka? 46:9 Quran, 46:9 Quran. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kutupa habari, na habari hii anatuhabarisha kupitia 46:9 Quran. Sogoya wa Sogoya, karibu.
46:9.
46:9 anasemaje?
46:9 Qurani kuna maneno haya, anasema hivi.
Quran. A'udhu Rajim.
Anasema hivi.
Anasemaje?
Sema, mimi si kiroja mpya katika mitume, wala sijui nitakavyofanywa, mimi
Sema, mimi si kiroja mpya katika mitume, wala sijui nitakachofanywa mimi,
mimi wala mtakavyofanywa ninyi, sifuati ila yaliyofunuliwa kwangu, Na sikuwa mie lolote,
wala mtakavyofanywa nyinyi, sifuati ila yaliyofunuliwa kwangu. Anasema mimi sikuwa lolote ila si chochote ila ni mwonyaji.
ila ni mwonyaji tu Ninayedhihirisha kila linalohitajiwa.
Kwa hiyo anasema Kwa hiyo ameliweka wazi kwamba yeye si chochote. Unapoipima mamlaka anasema mimi si lolote. Lakini pia Qur'ani 7:188 tuiweke wazi. Unajua tungelisoma kwenye Qur'an Biblia tungesema wanamdhalilisha mtume, lakini sisi tumepata nafasi na fursa ya kuisoma Qur'an 7:188 Surat Al-Arafa, yani mahali palipoinuka. Panasemaje hapo?
Anasema hivi
7:188.
Sema, sina mamlaka ya kujipa nafuu.
Sema, Anasema Muhammad, sina mamlaka hata ya kujipa nafuu. Nashukuru sana.
Wala ya kujiondolea.
Sogoya, nashukuru. Kwa hiyo katika habari ya mamlaka hata yeye mwenyewe amekubali ya kwamba mimi kwa ukweli ndugu zangu wala sina hilo. Lakini pia hata mabaya yalikwenda na yalimpata kama anavyopata wengine. Sasa baada ya hapo, labda niliuliza na hili katika swala zima la kulinda wafuasi wao, yani Muhammad kulinda Waislamu na Yesu Kristo kulinda Wakristo, wanalizungumzaje viongozi hawa wa dini? Nianze na Yesu Kristo. Yuda 1:24-25. Yuda 1:24-25. Biblia inasema nini?
Yuda 1
1 Yuda 24-25 Sogoya inasemaje?
24-25 anasema, yeye awezaye kuwalinda ninyi,
yeye Yesu Kristo anaweza kuwalinda ninyi,
msijikwae,
musijikwae,
na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa.
Asante sana. Kumbe moja, Yesu Kristo anawahakikishia ulinzi ya kwamba ana uwezo wa kukulinda ukiwa unatembea, ukiwa umelala, ukiwa uko wapi. Yesu Kristo anahakikisha ulinzi katika maisha yako.
25.
Ukristo. Asante sana Sogoe. Je, Muhammad anahakikishaje ulinzi juu ya wafuasi wake? Qurani 10:108. Qurani 10:108. Surat Yunus 108, yani 10:108. Auzu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Anasema.
Asante. Anasemaje?
Sema, enyi watu, haki imekwisha kukujieni kutoka kwa Mola wenu, kutoka kwa Mola wenu.
Asema, enyi watu, haki imekwisha kukujieni
Basi anayeongoka anaongoka kwa faida yake,
Basi anayeanguka anaanguka kwa faida yake, juu ya nafsi yake, na anayepotea anapotea kwa hasara yake Anasemaje Muhammad?
ya nafsi yake, na anayepotea anapotea kwa hasara ya nafsi yake mwenyewe. Na mimi si mlinzi juu yenu,
Na mimi mimi sio mlinzi juu yenu. Lakini kule Yesu anasema ninawalinda. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, sio mimi, ni Qur'ani na Biblia, na hii ndio haki na batili tunaweka wazi. Basi Ninashukuru sana Sogoya, imetosha.
Mimi ni mtoa habari tu.
Sasa baada ya hapo twende, ni nani mwenye kuhukumu siku ya Kiyama? 5:22 Yohana, 5:22 Yohana inasemaje?
5:22 Yohana.
Anasemaje?
5:22 Yohana
Anasemaje?
inasema maneno haya.
Inasema 5:22 Yohana.
Tena Baba hamhukumu mtu yeyote,
Tena Baba hata mhukumu mtu yeyote,
bali amempa mwana hukumu yote.
Mwana ndiye atakaye hukumu hukumu hiyo. Siku ya Kiyama hukumu inaenda kwa mwana, na mwana ndiye atakayesimama siku ya Kiyama, na hakuna kivuli kingine isipokuwa cha Isa bwana we bin Maryam. Yeye ndiye atakayesimama baina ya wanawake na wanaume wote waliofufuka na wote walio hai watasimama mbele zake kwa ajili ya hukumu, na huyo ndio Isa bin Maryam. Je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye anasemaje juu ya hukumu? 10:102 Quran, Sogoya wa Sogoya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatupa habari kwa wahyi aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala.
102 anasema
10:102 Suratu Yunus anasemaje?
basi wanangoja jingine ila kuwajia mfano wa siku za adhabu zilizowafika watu waliopita kabla yao.
Ehe, ila ehe, sawa sawa sawa, sema Muhammad,
Sema basi ngojeni, mimi pia ni pamoja nanyi katika wanaongojea.
mimi pia. Muhammad na yeye anangojea adhabu, lakini Yesu Kristo yeye ndo atakaye hukumu. Kwa hiyo Muhammad anasubiria Yesu asimame, basi asimame katika hukumu. Hivyo ndivyo ilivyo, na Waarabu wanasema kul haki wa inkana mula, sema kweli hata kama inauma. Sasa tuende vizuri katika jambo hili. Viongozi hawa wana kauli gani juu ya kuwabebea mizigo waumini wao wanapopatwa na majaribu, wanapopatwa na majanga, wanapokuwa na dhambi? Wanasemaje viongozi hawa wawili? Yesu Kristo, Mathayo 11:28 anasemaje Yesu? Sogoya wa Sogoya, anasemaje Yesu?
11:28 anasema maneno haya.
11:28 Mathayo anasemaje?
11:28 anasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo,
Anasemaje? Njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, mimi Yesu Kristo anasema nitawapumzisha.
nami nitawapumzisha.
Na hiyo ndio kauli ya Yesu. Je, Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasemaje juu ya habari ya mizigo? 35:18 Quran, 35:18 Quran, anasemaje Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
35:18
Wahyi unashuka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yeye Mwenyezi Mungu, yeye anayepaswa kuabudiwa kwa haki, na anapoletewa habari hizi Mtume Muhammad anazifikisha kwa walumini na waluminati, wale wenye kukubali. Anasemaje?
Surati Fatiha
35:18 Qur'an inasemaje?
anasema wala hatabeba mbebaji mzigo wa mwingine,
Anasema wala hatabeba mbebaji mzigo wa mwingine, kila mtu.
kila mtu atachukua jukumu la dhambi zake mwenyewe.
Asante. Mimi nimeiweka haki iko wazi, mwenye kuelewa ataelewa. Sasa baada ya hayo, maana viongozi wamesema, je, nani afuatwe? Hilo swali ni la uamuzi. Ila mimi kwa sababu nilikuwa Muislamu, ndugu zangu ni Waislamu, madrasa iko nyumbani, nilipofika nikaziona habari hizi nikasema hamna, liko jambo katika Isa bin Maryam. Na niliposoma Yohana 14:6, Yohana 14:6, ndipo nikapata morali na munkari, nikasema basi hamna namna. Nikaipata ile munkari ya Umari radhiallahu anhu, wenyewe mnawajua vizuri Waislamu wenzangu, Umari ile munkari yake, basi nami nikawa mwenye kupata munkari ya Umari, nikasema hakika wacha nifuate dini ile ambayo inaelekezwa. 14:6 Yohana anasemaje?
Inasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Anasema Yesu akawaambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima, na mtu aji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Jamani, Yesu Kristo ninawapa wito leo, ukitaka kumfata yeye ndiyo njia na uzima. Lakini siku ya kufufua, nani atafufua? Ujapokufa leo, Yesu Kristo ana ahadi njema kwako. Yohana 6:40. Yohana 6:40. Biblia Takatifu inasema nini?
Yohana 6:40.
Yohana 6:40, Biblia Takatifu inazungumza nini juu habari ya haki?
6:40 nasema,
6:40 inasema,
kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya,
kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba
ya kwamba kila mtazamaye mwana
kila anayemtazama mwana
na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho.
na kumwamini awe na uzima wa milele. Nami Yesu mimi nikupendekeze kwamba huyo ndiye wa kumfata. Pamoja na yote, umeona neema inayokutafuta na Yesu Kristo anakutafuta. Haijalishi kwamba wewe ni mtoto wa shehe, haijalishi wewe ni mtoto wa ulamaa, habari ya dini ni habari yako na nafsi yako. Kwa namna hiyo basi, pale ulipo, inshallah tuombe dua na Mwenyezi Mungu basi atufanye rehema na aturehemu. Yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa rehema, unayefanya magufira, sisi ni wenye kushukuru na tunasema asante kwa sababu umetubainishia haki na batili, na lengo lako Mwenyezi Mungu ni kutufanya sisi wanaume na wanawake, wakubwa kwa wadogo, siku ya mwisho kule ahera tusimame, na kisha tutakisha simama tuweze kuingia Firdausi.
Amen. Amina.
Mwenyezi Mungu tunusuru, endelea kuzungumza nasi kila wakati, uendelee kutupa dawa na mawaidha kupitia watumishi wako. Tunasema asante, maana tumeomba haya na kushukuru tukisema alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Wabillahi wa tawfik wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.